إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmadullah al-aliyyul qadir. Rabbal arshil karim. Alladhi yassar lana hadha al-liqa bimashaikhina al-kiram wa ikhwanina wa ummahatina fi hadha al-masjid al-mubarak. كما أسأل الله جل جلاله الذي جمعنا هنا أن يجمعنا يوم لا ظل إلا ظله إنه أرحم الراحمين وهو أجود الأجودين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru sana Allah ambaye aliyetuwafikisha ndani ya kongamano la ndani ya siku mbili hizi, watu kutoka maeneo mbalimbali kuja na wale ambao wako nje ya eneo hili wakifuatilia kongamano hili. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kama alivyokuwa ametukusanya kwa rehema zake, tunamuomba Mola wetu mlezi mwingi wa rehema Allah tabaraka wa taala atukusanye katika kivuli chake siku ya Kiyama. Sote tunafahamu maneno adhimu yaliyopokelewa na Imam Malik fi Muwatta min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasul alayhi salatu wassalam fima yarwi an rabbih tabaraka wa taala anna Allah jalla jalaluhu sayunadi yawm al-qiyamah aina almutajalisina fiya al-yawm udhilluhum yawma la dhilla illa dhilluh. Wote tunafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Malik katika kitabu cha Muwatta, hadithi ya Ibn Abbas ambaye kapokea kwa Mtume na Mtume kapokea moja kwa moja kwa Mola wake kwamba Allah subhana atanadi siku ya Kiyama, siku iliyokuwa ngumu, siku ambayo kila mmoja anaitarajia rehema yake kutoka kwa Mola wake. Lakini kuna aina ya watu ambao Allah atawapa rehema zake siku hiyo. Miongoni mwao ni wale ambao Allah anasema aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao walichukua time zao, nyakati zao, wakajifunga, wakaacha mambo yao, wakaja kuketi kusikiliza maneno ya Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sisi sote tunatarajia kwa fadhila zake Allah na rehema zake Allah atujalie tu miongoni mwao. Ikhwani wa ahbabi fillah, mada yetu tunajifunza nini na visa ndani ya Qur'an, na tunastafidi namna gani pale Muislamu anapofungua msahafu, akafungua Qur'ani, akasoma maneno ya Allah, anapata faida gani? Na sote tunafahamu Qur'ani hii ambayo iliyokuwa mbele yetu, ndani yake kuna visa ambavyo Allah amevitaja, kuna ahkamu mbalimbali na kuna mafundisho aina mbalimbali. Maudhui yetu ya leo Ni moja katika visa vilivyotajwa ndani ya Qur'ani, na Allah mwenyewe ametuambia laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Aya hii ya mwisho katika surati Yusuf, Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika ilikuwa katika vile visa ambavyo vilivyokuwa vinatajwa ndani ya Qur'an kuna mazingatio yaliyokuwa ya juu mno. Lakini kwa nani ambaye anayepata mazingatio hayo? Liulil albab, kwa yule ambaye Allah amempa ufahamu, akaisoma Qur'ani, akaizingatia Qur'ani. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa Qur'ani hii inavyoelezea visa ni mazungumzo tu ya alinacha alflela na ulela, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini mazungumzo hayo yalikuwa yanasadikisha yale ambayo iliyokuja kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hudan, lakini uongofu kwa yule anayeutaka uongofu. Wa rahmatan, na ni rehma liqaumi yu'minun, na ni rehma kwa wale ambao wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Na Allah mwenyewe amemuelezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na akamliwaza kutokana na yale ambayo yaliyokuja kabla yake yeye. Allah kasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kwa hakika ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumekufunulia habari ya wale mitume waliokuwa kabla yako wewe, kuanzia kwa Adam, kisha Nuhu, Idrisa na wote waliokuja kabla yako. Lengo na makusudio ni nini? Ma nuthabbitu bihi fuadak, ili wewe Muhammad upate kuwaidhika na iwe maliwazo kwako kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wewe unazipitia katika uwanja wa da'wa. Ma nuthabbitu bihi fuadak, ili wewe Allah akupe uthubutu kwa kazi kubwa hii ambayo unaoipitia, kazi ambayo waliopita mitume kabla yako walikumbana changamoto nyingi, walijifunza na Allah akawanyanyua daraja. Na wewe Muhammad pita katika mapito ya wale ambao waliokuwa kabla yako, ili uwe mahiri kuweza kupita katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani wa ahbabi fillah, visa viko vingi ndani ya Qur'ani, lakini ningependa kwa dakika chache hizi tukumbushane baadhi ya kisa, tukianza na kisa cha watoto wawili wa Adam, Qabil na Habil. Sote tunasoma Qur'ani katika surati Al-Maida, kila siku tunazipitia aya hizi. Allah subhanahu anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watula alaihim naba ibn Adam bilhaq, ewe Muhammad, wasomee habari ya watoto wawili wa Adam kwa haki kabisa, kwa sababu ni kisa ambacho kilikuwa kimethibiti, ambao kimepita kabla yako. Tunakupa habari hii ili wasomee umma wako, ili na wao waweze kuwaidhika. Idh qarraba qurbanan, watoto hawa wawili wa Adam walivyotoa sadaka yao kujikurubisha kwa Allah, fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar. Allah subhana kwa hekima zake akapokea ya mmoja, lakini mmoja hakupokelewa sadaka yake. Ya Habil Allah akaipokea, ya Qabil Allah hakuipokea. Qabil akaumia Mwanadamu akaumia, akaingia husda, chuki kwa ndugu yake Habil. Faqala la aqtulannak, akaona hakuna njia nyingine isipokuwa njia ni moja tu ambayo anahisi kwamba itakuwa sababu ya yeye kupata utulivu na saada. Kwa nini amali yake haikukubaliwa? Kwa nini sadaka yake Allah ameirejesha? Ya ndugu yake Allah ameikubali? Kitu gani ambacho ndicho kitakachompa furaha na amani? Qala la aqtulannak, wallahi nitakuua wewe. Mwenzie anamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ndugu yangu tulia, Allah subhanahu hukubali matendo ya waja wake waliokuwa wema. Aya hii unaisoma wewe Muislamu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anakubali matendo ya waja waliokuwa wema. Mmoja katika masalafi ridwanullahi alaihim, Amir ibn Abdullah ibn Zubair ibn Awam. Huyu Amir ni mtoto wa Abdullah ibn Zubair ibn Awam, ahadu arba abadila. Baba yake Zubair ibn Awam hawari Nabii alayhi salatu wassalam, bali yeye ni katika wanachuoni wakubwa katika mji wa Madina. Bibi yake ni Asma binti Abi Bakar. Maisha yake ni ya elimu, maisha yake ni ya kheri, ameishi muda mrefu anafanya kheri. Bali dhakara Hafidh ibn Hajar kwamba katika manaqib alikuwa ni mtu mcha Mungu na thiqati, na katika maruwati wa hadithi waliokuwa thiqati. Yupo kwenye kitanda cha mauti analia, analia kilio kikubwa. Fasuila anhu ma yubkika ya Aba Abdullah, kitu gani kinachokuliza wewe Abu Abdullah? Qala hadhihi alaya, aya hii kwenye Qur'ani ndio inaoniliza leo. Wa ayu aya, aya gani? Qawluhu subhanahu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah anakubali matendo ya waja waliokuwa wema. Yuko karibu kuaga ulimwengu, anaona huenda amali zake zote alizokuwa amezifanya pengine Allah hakumkubalia. Anaona swala zake, haji yake, sadaka zake na yote aliyokuwa ameyafanya, huenda lahdha hii ya mwisho pengine yale yote ambayo Allah hakumkubalia, hofu ya kukutana na Mola wake juu ya matendo yake. Sikwambii huyo. Dakhala sail inda Abdullah ibn Umar, ameingia mmoja maskini anaomba chochote kimstiri, kaingia katika nyumba ya Abdullah ibn Umar. Faqala Abdullah ibn Umar liibnihi, Ibn Umar anamwambia kijana wake, a'ti dinaran, mpe dinari moja yule kijana. Achukua dinari anampa maskini. Falamma nsarafa, alivyoondoka maskini yule, qala Ibn Abdullah, taqabbal Allahu minka ya abata, Allah kubalia hili jema uliokuwa umelifanya baba yangu. Abdullah anasema, wallahi law alimtu anna Allah jalla jalalu taqabbala minni sajdatan wahida au sadaqatu dirham ahabbu ilayya lam yakun ghaib ahabbu ilayya min almaut. Lau kama Mola wangu atanijalia tu nikafahamu wema Angalau sijida moja katika maisha yangu Allah ameikubali, sijida moja Allah ameikubali, au sadaka ya dirham Mola wangu ameikubali. Ahabbu ilayya min almaut, inapendeza kwangu kushinda kifo mimi changu. Atadri mimman yutaqabbala minhu, unajua ni kina nani wanaokubaliwa matendo yao? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika wenye kukubaliwa na Mola wao ni wale ambao wana sifa ya kumcha Mola wao. Hawa ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallam. Hajui hatima yake ya matendo aliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Wewe ndugu yangu, usighurishwe na swala zako, zaka zako, ibada zako, bali muombe Allah azijalie zenye kukubaliwa, na muombe Allah amuongoze yule ambaye unayemuona ameteleza. Tusighurishwe na matendo yetu. Moja katika sababu adhimu mbaya ambayo inapelekea Muislamu amali zake zote kubatilika, kutakabbar, kujiona kwamba wewe unafanya matendo mema. Ukiswali swala alfajiri kwa jamaa, unaona wenzako wote wa motoni. Ukitoa sadaka, unaona kwamba asiyekuwa nacho hana nafasi. Ukienda ukafanya hija, wewe tayari unajiona ni mtu wa peponi. Rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi Abu Huraira anna Rasul alayhi salatu wassalam qala kanat fi bani Israil rajulan abada Allah akthara min 70 sana. Katika Bani Israil kulikuwa kuna mtu mmoja amemwabudu Mola wake zaidi ya miaka 70, anafanya ibada na taa ya hali ya juu, lakini alikuwa na jamaa yake, rafiki yake, jirani yake, anamlingania, ittaqillah, mche Mola wako, fanya amali njema. Siku zimekwenda, yule bwana vikao vimempanda siku hiyo, akaambia ma ba'atha alayya raqiban, achana mimi bana, wewe kutumwa kuwa mlinzi wangu na mchunga wangu. Mcha Mungu neno lile likamuudhi, akala yamini, akala kiapo, wallahi inna Allaha la yaghfiru fulani, na apa kwa Allah, Allah hawezi kumsamehe mtu yule. Namlingania maneno ya Allah, anaambia niachane na yeye. Akala yamini, Allah hawezi kumsamehe yule mtu. Allah anasema man dha alladhi yata'alla alayya an la aghfir fulani, nani anakula yamini mimi siwezi kumsamehe fulani? Inni ghafartu lahu wa ahbabtu amalahu, mimi nimemsamehe mtu yule, na huyu aliyeabudu Mola wake miaka 70 nimebatilisha amali zake zote. Kwa nini? Aliingilia ufalme wa Allah. Kwa ndugu zangu katika imani, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika matendo mema anayokubali Allah ni yale ambayo Allah ameyaridhia. Kisha Habil anamwambia ndugu yake, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ikiwa wewe ndugu yangu utanyoosha mkono ili uweze kuniua mimi, ma ana bibasit yadi ilayka liaktulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Kuna maneno ya hofu mazito kama haya. Ikiwa wewe utanyoosha mkono wako kwa ajili ya kunidhuru mimi na kuniua mimi, wallahi misinyooshi mkono wangu kamwe kukudhuru wewe. Kwa nini? Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mola wangu, Mola wa ulimwengu. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmuk fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Lakini nakwambia Kama hutowaidhika kwa haya, nitasarenda mimi nibaki hivi hivi, lakini nataka wewe ubebe dhambi zangu na uchukue na dhambi zako wewe uingie nazo motoni. Na ndiyo mafikio yaliyokuwa mabaya, kwa sababu moyo umebadilika, husda imemjaa. Maneno yote haya hayakumfaa. Fatawat lahu nafsu qatala akhihi faqatala. Hakumwangalia Allah, hakuangalia mbele kuna moto, hakuangalia mwisho ukoje. Ana kitu kimemvaa, mori jazba zikampanda, akenda kumuua ndugu yake. Fa asbaha min alkhasirin, aishamuua sasa, ameingia kwenye hasara, majuto tena, hasara. Atafanya nini? Katekeleza malengo yake, dunia ndiyo hii hii, atafanya nini tena? Mwili wa ndugu yake uko mbele yake, hajui ufanye nini. Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardh liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Allah subhanahu anamtuma mwalimu aliyekuwa dhaifu kwake yeye, amuonyeshe udhaifu wake. Allah anamtuma kunguru, kunguru yabhath fil ardhi, anachimbua katika ardhi, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, ili kunguru amfunze jinsi ya yeye kumzika ndugu yake. Anatazama kitendo kile cha kunguru. Qala ya wailata, ole wangu, a'ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa mimi angalau kuwa mfano kama huyu kunguru, kitendo alichokuwa amekifanya, hata mawazo hayo kunguru amenishinda, sikuwa na akili kama hiyo. A'ajaztu an akuna mithla hadha alghurab fawari sawata akhi, angalau nikamstiri ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, hapo tena ikawa ni majuto, lakini majuto yatamfaa nini? Kisa hiki ndugu zangu katika imani kinatufunza hali tuliyokuwa nao Waislamu leo katika bishara ile aliyoitaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim min hadithi Abdullah bin Amr ibn al-As. Mtume anawaambia masahaba, kaifa antum idha futiha alaykum faris war-rum ayu qaumi antum, hivi nyinyi leo masahaba wanapigana jihadi, wanatumwa kwenda kupeleka elimu eneo mbalimbali. Wakati mwingine masahaba wanakwenda kupigana jihadi, chakula chao cha mchana na usiku mmoja koko yatende, kama hadithi ya Jabir inda al-Bukhari, ghazawna ma rasul sab'a ghazawat wa kana zadu ahaduna fi kulli yawmi wa laylatin tamra. Sasa anamwambia itakuwaje nyinyi Waislamu wakati huo Allah akijaalia milki ya Furs, super power wakati huo Furs ikawa chini yenu, hazina yao iko ndani ya mikono yenu. Lakini sio hivyo tu, Warum, hazina zote za Furs na Rum zimo ndani ya baitimali ya Waislamu. Wakati huo nyinyi Allah akiwaneemesha mkapata mali nyingi, ayu qaumi antum, mtakuwa ni watu wa namna gani nyinyi?
Wakati huo Mtume anazungumza miaka ile, baitimali ya Mtume ina kitu kidogo mno. Sasa itakuwaje wakati huo mnamiliki uchumi? Qala Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, naqulu kama amarana Allah ya Rasulullah, sisi bana tutasema kama vile ambavyo Allah alivyokuwa ametuamrisha alivyosema. Mtume anawaambia aw ghairu dhalik, hamna jambo jingine kweli wakati huo mnayesema kwa sababu hamna. Mkiwa nacho mtakuwa watu tofauti. Kisha Mtume akampa mifano, na hii mifano leo katika jamii tunaoishi hivi sasa ndio mifano ambayo inaotuathiri umma wetu. Au ghairu dhalik tatanafasun, neema zikidhihiri, tatanafasun, mtashindana sana. Utamwona mwenzio ana gari, wewe utataka kununua gari ya juu zaidi yake. Ana nyumba moja, utaka nyumba mbili. Ana shamba, utakuwa na mashamba mawili. Ana kadha. Tatanafasun. Lakini mkishaanza kushindana katika ulimwengu huu, kitakachofuata nini? Mtume anasema thumma tatahasadun, kisha mtausudiana, kwa sababu utaka uwe kama fulani, huna uwezo wa kuwa kama fulani. Utakachokifanya utayari moyo wako utaumia, utataka kumuhusudu ndugu yako Muislamu mwenzio au mwanadamu mwenzio, itaingia husda mbaya. Thumma tatadabarun, kisha mtakimbiana. Uislamu wenu mtakuwa ni kukimbiana, hamtakuwa wamoja tena, kwa sababu aliyekuwa nacho atamkimbia asiyekuwa nacho. Thumma tatabaghadhun, ikifikia hadi hiyo mtachukiana. Utamwona mwenzio Allah amemruzuku neema fulani, we utaumia, kwa nini huyo anacho, mi sina? Itafikia hadi hiyo. Lakini ikifikia hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma tantaliquna fi masakin almuhajirin fataj'aluna ba'dhum riqab ba'd, hapo tena mtaenda kuuana, kwa sababu husda ikishafika ikakita katika moyo wa mtu, hana anachokiona ila lazima muangamize mtu. Wako wangapi ambao wameuawa kwa sababu ya husda? Wako wangapi wamefungwa kwa sababu ya husda? Wako wangapi wamedhulumiwa kwa sababu ya husda? Wako watu waliingia magerezani bila makosa yoyote kwa sababu ya husda mbaya, pengine Waislamu wao kwa wao. Ndugu zangu katika imani, leo tembea katika misikiti yote, utakuta wauza dawa wamekithiri, wamekithiri wauza dawa. Ruqya zimetawala katika miji. Hata wanaokwenda kusomewa ruqya wanazidi wanaokwenda mahospitalini. Mtu anakwenda hospitali anapimwa, hajulikani anaumwa nini kama, lakini vijicho vya watu vinaathiri. Leo katika majumba ya ruqya yamejaa watu, mpaka watu wamekuwa madhaifu wanapokwenda kusomewa ruqya, na wengine wanatapeliwa na wasomaji wa ruqya. Ruqya zimekuwa ni biashara tena. Sababu nini? Husda za watu tu. Mtume anasema al-ainu tudkhilu rajul qabr, jicho linamuingiza mtu kaburini. Kamuona mwenzia ana afya tu tayari inamuumiza. Kamuona Elimu, ana mali, ana kadha, ana kadha, ana kadha, tayari yeye roho mbaya tu. Na Allah anasema wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwaja minhum zahrata alhayata ad-dunya linaftinahum fi. Wewe Muislamu usiyatolee macho yale ambayo Allah alikuwa amewaneemesha akawapa watu wengine, akawapambia, akawapa mambo katika mapambo ya ulimwengu. Anayepata Allah kampa mtihani. La turhiqu nafsak bilmuqaranat ma'a al-akharin, usiangamize nafsi yako kushindana na mtu. Lazima Muislam akubali qadha na qadari ya Allah tabaraka wa taala. Ukiishi katika ulimwengu huu, ukipata alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah, unajua mipango ya Allah ipo, utaishi katika mgongo wa ardhi una furaha, hutogombana na watu, hutohasimiana na watu. Leo ndugu zangu katika imani, ukisoma Qur'ani, ukasoma sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, utaona Waislamu wengi zama hizi tumejaa vinyongo vya hali ya juu, kwa sababu unamwangalia jirani yako anacho we huna. Mmoja katika wanazuoni Hatim rahmatullahi alayhi anasema, taraktu alhasad, nimeacha husda kabisa, nimeifukuza katika maisha yangu. Kwa nini? Indama qara'tu hadhihi alaya, nilipoisoma aya hii, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah yeye ndio alopanga maisha ya ulimwengu. Kila mmoja Allah kamkadiria riziki yake katika maisha ya ulimwengu haya. Anasema nilivyoona hivyo nikajua alhasad suu adab ma'a Allah, husda ni adabu mbaya kwa Allah, wal i'tirad an qisma lillah. Tena si adabu tu, bali mtu anaingilia mipango ya Allah, mipango ya Allah. Nafsi ndio ziko katika hali ya namna hiyo. We Muislamu, ili uishi katika ulimwengu katika utulivu na saada na ubora, ma rawahu al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, suila Rasul sallam, ayu nas afdal ya Rasul Allah, nani katika watu ambaye aliyekuwa bora? Nani katika watu ambaye aliyekuwa bora? Mimi, wewe, kila mmoja miongoni mwetu anataka ubora mbele ya Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, mahmumul qalb suduqul lisani, mtu aliyekuwa bora ni yule ambaye mahmumul qalb suduqul lisani. Masahaba wakamwambia Mtume sallam, suduqul lisani naarifu ya Rasulullah, mkweli wa mazungumzo tunamjua, tumfahamu mtu ambaye mkweli katika mazungumzo yake. Fama mahmumul qalb, lakini huyu wa pili hatumjui. Hebu tupe tafsiri, wa pili ni nani? Mtume akasema huwa taqiyun naqi. Mahmumul qalb huwa taqiyun naqi, ni mtu ambaye mwenye asili ya uchamungu, Moyo wake msafi, akifanya dhambi anatubia pale pale kwa Mola wake. La ithma alayhi, hana dhambi za kukusudia, ikimtokea ni kibinadamu. La ithma alayhi wala ghillin wala hasadin. Aliyekuwa mbora ni yule ambaye hana fundo katika moyo wake juu ya wenzake, wala hana husda baina yake na wenzake. Ndugu zangu katika imani, hivi leo tukiisoma Qur'ani, msahafu ambao tunausoma asubuhi na jioni, hakuwa Allah anatuambia ndani ya Qur'an akiwasifu waja waliokuwa wema, ili mimi na wewe tusifike kwa sifa hizo, tupite katika njia waliopita wao, tupate ubora waliopata wao. Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao walokuja baada ya masahaba, walokuja baada ya masahaba ni wewe na mimi, ni wewe na mimi ndio tumekuja baada ya masahaba. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale walokuja baada ya masahaba, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, usema ewe Mola wetu, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa utusame makosa yetu. Sisi binadamu tunakosea mengi, sisi sio malaika. Rabbana ighfir lana, Mola wetu samehe sisi, lakini sio sisi tu, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Mola wetu wasamehe hata ndugu zetu ambao waliotangulia mbele ya haki, ambao tumewazika, na wengine waliotangulia miaka na miaka, wasamehe huko waliko, wanahitaji msamaha wako na rehema zako. Kisha aya inasemaje? Wala taj'al fi qulubina, wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, Mola usijalie katika nyoyo zetu vifundo, fundo, chuki kwa ndugu zetu ambao walikuwa wameamini. Wewe Muislamu, aya hii ni ya kwako na yangu katika nafsi yangu. Khitabu hii ni yako yangu. Ukijiona wewe nafsi yako inamchukia mtu kwa neema, hebu jipime, mizani yako mbele ya Mola wako itakuwa ni ya hali ya namna gani? Maisha haya ni mafupi mno ambayo tunayopita, maisha ambayo hayana lolote, si lolote, si chochote. Leo tukiangaliana nyuso zetu, unaziona ni nyoyo ambazo zimejaa ukiwa, hazina haiba. Tunaelekea kwa Mola wetu. Toka nje hapo, zunguka Nyeri Road, ingia Posta, nenda Kenyatta Road, mitaa yote hii nenda. Kisha ukifika hapo angalia juu juu, utaona nyumba hii imejengwa mwaka 1911, 1925, 1930. Walojenga wako wapi? Walojenga wako wapi? Wote wanatarajia rehma kutoka Mola wao. Na mimi na wewe, ipo siku itakuwa ni sehemu ya kutajwa tu, kulikuwa kuna fulani na fulani na fulani. Omba Mola wako akujalie wewe mwenye kutajwa kwa wema.
Kama vile hadithi ya Abi Qatada, murra alayhi aljanaza faqala mustarihun wa mustarahun minhu. Omba sana watu unapoondoka wakutaje kwa wema. Kwa mihadhara hii ambayo imeanza, Muislamu tusipobadilika tutakuwa ni watu ambao wa ajabu. Nyoyo zimekula chakula cha nyoyo. Hebu ifike mahala Muislamu aone kwamba jamani, nani ataniingiza ndani ya mwanandani? Nani atanikosha? Nani atanivika sanda? Ukiisoma Qur'ani, Allah anasema ndani ya Qur'an, wa kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha faqihin. Kam taraku min jannati wa uyun, wako wangapi unawajua wewe wameacha mabustani mazuri, mashamba mazuri. Taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim, wameacha kila aina ya vyakula wameviacha. Wa maqamin karim, wameacha majumba makasri ya namna kwa namna. Majumba ukiliingia unasema bana, hivi hili jumba hili ni la rais ya waziri mkuu? Naambia hapana, la mfanyabiashara, na hili ndogo tu, ana kama manne kama haya. Ameliwacha. Wa na'matin kanu fiha faqihin, na vyeo mbalimbali ambavyo mtu alikuwa mfalme, alikuwa rais, alikuwa waziri, alikuwa kadha, ameviacha. Lakini amewaachia kina nani? Kadhalika awrathnaha qauman akharin, amewaachia watu wengine kabisa. Pengine yule uliokuwa hata hutaki kumuona uso wako ndio anakuja kukaa katika nyumba ambayo anakuja kuishi mule ndani. Pengine yule uliokuwa hata umthamini ndio huyo anakuja kumuoa hata mke wako. Ni maisha tu haya, ndio sunna ya Allah kwa waja wake. Sasa wewe Muislamu, aya zote hizi, kheri zote ulizokuwa unazifanya katika maisha yako yote haya, Allah anaziwekea biti pap. Hakuna kubaliwa swala zako, saumu zako, matendo yako yote haya Allah hayakubali. Sababu ni nini ya kutokubaliwa kwa matendo yetu? Hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema turfaul a'mal fi kulli yawm al-khamis wa yawm al-ithnain, amali za waja wote Allah huzichukua siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Turfa'u al-a'mal fi kulli yawm al-khamis wa yawm al-ithnain, amali unyanyuliwa za waja siku ya Jumatatu na Alhamis. Fayughfar likulli 'abdin la yushrik billahi shay'an, Allah husamehe dhambi za waja wake wote isipokuwa mtu ambaye alimshirikisha Allah. Allah hamsamehi mtu huyo, yeye na vilinge vilinge na yeye, Allah hamsamehi mtu huyu. Illa rajulan, isipokuwa na mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahna, anakuwa yeye na ndugu zake Waislamu wana vinyongo. Allah huambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, acha usipokee amali zao hawa mpaka kwanza wao wasuluhishane wao kwa wao. Wewe Muislamu, swala zako, haji yako, sadaka zako, vitendo vyako vyote hebu viangalie, havikubaliwi mbele ya Allah, na unachoka unaelekea kaburini. Ili vikubaliwe, fungua nafsi yako, ifike mahala sema alhamdulillah, basi yametosha, basi imetosha. Haitoshi tu, unakwenda kwa Allah una miaka. Mimi unaona saizi najipigia mfano mimi mwenyewe, mi Hamza wa mwaka jana sio wa mwaka leo, wa mwaka juzi sio wa leo.
Yani kila siku ninachoka, napaka hina za ndevu, lakini wiki moja ya pili zinakataa, zinarudi kwenye asili yake, zinakuja kwenye upe. Yani wewe no fitra, unakwenda na wewe ni vile vile. Mili yetu yote kila mtu anapiga energy. Isitoshe siku mbili tatu panado, maradhi yamejaa. Sasa kinachotupeleka mbele ya Mola wetu ni matendo yaliyokuwa mema. Tuwaidhike na Qur'ani, tusafishe nyongo zetu, tusameheane katika yale ambayo yaliyokuwa yamepita. Watu wajenge mustakbal wa kuelekea kwa Mola wao. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.